Hapa 24.
고마워.
Sasa jamaa anasema tayari, binti alishukuru sana. Picha tayari imeshakamilika.
마음에 드십니까?
Umeipenda?
응.
Binti anasema ndio nimeipenda.
아, 진짜 소원 성취한 거.
Kiukweli nahisi ni kama vile ndoto yangu imetimia, kwamba ndoto yake basi imekuwa kweli.
또 스승님 덕분에 그림을 그리게 되어 즐거웠습니다.
Jamaa anasema mimi pia nimefurahi, nikushukuru kwamba kaenjoy sana. Da.
세 번째 소원은 무엇입니까?
세 번째 소원?
Unachokitaka cha tatu ni kipi? Yaani ambacho binti anakitamani jamaa afanye tena.
응. 가고 싶은 데가 있어.
Anasema kuna sehemu ambapo nataka tuende wote. Ipo sehemu fulani. Alimwambia na siku iliyofuata ni mapema ya asubuhi. Dogo huyu hapo yuko busy. Ni mdogo wake na binti.
너 뭐하냐?
Wewe unafanya nini? Akamwambia shtulia.
글씨 안 보여.
Kwamba huwezi kuona. Da.
기다리고 있잖아.
Anasema nasubiria nijibiwe. Kwamba anasubiria basi ajibiwe. Ametuma message kibao kwa yule binti ambaye anaitwa Yuna. Sasa Yuna bado hatajamjibu.
가지가지 한다. 그게 오겠니?
Sasa kujibu kwa nini? Akamwambia unajua
찜에라도 기대고 싶은 남자의 사랑을?
kwamba kwa namna gani nimekuwa nikisubiria mimi hapa nijibiwe.
몰라쉬고.
Yaani mpaka akaplay hiyo video YouTube akiamini kwamba binti atamjibu. Anyway, mpaka sasa hivi hajajibiwa. Anampenda yule binti ambaye anaitwa Yuna. Yuna kumbuka ni mlinzi wake na Yunbok. Binti ana raha kweli kweli. Kuna hii bahasha pa ambayo ni kwamba alikata namna hiyo na mkasi na alitoa tiketi.
윤복이가 좋아하겠지?
Anasema Yunbok anaweza akaipenda hii hapa na akawa na furaha. Anataka mtu mwamba out anyway.
CCTV를 전부 살펴보았으나.
Sasa nimeangalia kwenye CCTV lakini sikugundua chochote kile.
내 택배기사 놓친 것이 있는지 한 번 더 확인.
Jamaa anasema ajabu kidogo. Tena kukutana na yule mtu ambaye sasa kuangalia kama kuna kitu ambacho tulichokikosea au vipi.
예, 알겠습니다.
Kumbuka ghafla wakati Yuna anatoka
아가씨?
ashangaa alimuona bibie. Huyu hapa anamfahamu kwamba huyu hapa ni dada yake na Yunbok.
어찌 이곳에?
Anasema sasa nini ambacho anafanya hapa? Kumbuka sijui kwamba kwa sasa bosi wake anaishi na mwanamke ambaye ni huyu hapa, ambaye sasa nani anaitwa Iboko.
맛있겠다.
Binti ametoka zake kufanya shopping na nini? Tena anaishi na mwamba kisirisiri. Tena jamaa alimpatia muda kwamba ni kwa siku kadhaa. Huku mtaalamu amesubiri sana kama binti yule amjibu. Binti hajamjibu. Lakini binti yupo maeneo haya hapa. Kumbuka jamaa huyu hapa anaishi na dadake. Na ni majirani kabisa na Yunbok. Huyu alihisi kitu lakini yule alijificha. Usisahau pia ni mpelelezi wa siri. Hata hicho kitu mdogo wake hajui, yani Yunbok. Sasa huyu hapa alishanga sana kwamba anapoelekea nyumbani kwa bosi mdogo.
도련님께서 그리 선을 그으신 이유가.
Anasema kumbe ndio ilikuwa sababu mpaka bosi kuniambia kwamba nikae mbali, kwamba sio anakuja hapa. Ha? Ghafla.
주파수가
Anasema nimejibiwa kwamba masafa ambayo amejibu. Kama na binti ameingia hapa sasa nafuata. Sasa binti alimfuata huyu hapa mpaka akawa amethibitisha kwamba anaishi hapa na hata password za mlangoni ni kwamba anazijua.
유나 씨!
Yunashi alimziba mdomo usipige kelele. Huyu ni kabla alisikia kitu akahisi labda ni wenge.
미안하오. 내 사정 잠시 손을 대었소.
Samahani. Nimefanya makusudi.
화면 이말.
Sasa kwa heri.
아, 유나 씨!
Sasa Unashi, subiri basi Unashi. Yuna subiri.
유나 씨, 유나 씨!
왜 이러시오?
보여주고
Unafanya nini? Anasema nataka nikuonyeshe.
말이오.
Kunaonyesha nini?
나도 약하지만은 않다. 강도 있다.
Anasema sio tena mdhaifu, kwamba anaweza pia kuwa ngangari.
란
Nataka nikuthibitishie. Kwanza nataka nikulinde. Sababu binti alishamwambia mwamba kwamba huyu hapa ni mdhaifu sana, mlaini kweli kweli. Binti anakumbuka kilichotokea mara mwisho alichokifanya, hotelini.
이게 아침에 막
Sasa aibu. Anasema angalia, yani msuli wangu sasa hivi umekuwa.
비록 메추리알 같지만
Siku hizi nafanya mazoezi.
자주하리 돼.
Jamaa akajisifia tu sana. Binti akamwambia pole.
그날 내 한순간 안쓰러운 마음이 들어
Anasema samahani kuhusu siku zile kwamba
함께 술잔을 기울였소.
walikunywa wote pombe alafu baadaye ni kwamba kama amemwacha. Anasema inabidi tuishie hapa. Tusiendelee tena. Nadhani kama nimefanya kosa kubwa sana. Kosa?
실수가 나 같은 사람에겐 얼마나 큰 상처인지 때는 모를
Anasema labda huwezi kujua kwamba namna ambavyo basi kosa hili hapa linavyoniumiza.
보는 것만으로도 괴로우니
Kwamba mimi hapa kukuona wewe najikuta napata maumivu.
다시 내 앞에 나타나지 마시오.
Kwa hiyo tafadhali tena usije kujitokeza mbele yangu ama asije mbele yake. Jamaa amekatana na binti. Lakini ghafla che binti anaenda kuvuka barabara. Anaenda kuvuka barabara. Sasa anapigwa honi.
유나 씨!
Yunashi jamaa alinusa hatari. Binti anashtuka na kama hivyo. Mwamba akajiachia, akajitosa. Anampenda mwanamke huyo. Jitoa mwanga. Che. Uzuri ni kwamba dereva alisimamisha gari. Ingekuwa noma. Hata mwamba mwenyewe ni kwamba asingepona. Huku binti tayari ameshajiandaa kwa sababu ana promise kwamba atampeleka mwamba sehemu fulani. Tiketi tayari anayo. Kilichobaki ni kumcheki tu mwamba kwamba akutane sehemu fulani. Huyu anapiga pika hapa, ghafla simu.
여보세요?
Hello. Alipata taarifa mbaya sana.
네?
Taarifa za ghafla. Da. Ni taarifa mbaya kuhusu mama. Mama akazidiwa kule hospitalini.
이보가.
Ibuk sasa natoka kwa bahati nzuri anakutana na binti hapa. Shida nini? Nini kinachoendelea? Da. Ilibidi amwombe msaada kwamba afanye mpango basi ampeleke hospitalini. Mama akazidiwa ghafla kule. Kumbuka mama yao ni mgonjwa. Ila Yuniboko ni kwamba hajui kwa sababu hataki kabisa mazoea. Kwanza mama alimwacha, mama alimtelekeza. Kwa amekuwa na kinyongo fulani. Mama kwa muda mrefu amekuwa akiumwa na hata amekuwa akiuguzwa na bintie ambaye anaitwa
엄마!
Yibuk.
나 방금 깨어나셨어요.
Anaambiwa kwamba alikuwa amepoteza fahamu, lakini sasa amerudi kwa sawa. Sasa akaamka kabisa kwamba anaelewa kila kitu. Basi binti alimsalimia namna hiyo.
고마워요. 우리 애들 옆에 있어줘서.
Alimshukuru binti, alimshukuru sana binti kwa msaada ambao amekuwa akiutoa kwa watoto wake, kwamba anawapata kampani.
뭘 좋아해요?
윤복이요?
Vipi kuhusu Niboko, kwamba nini ambacho anapenda? Binti aliulizwa kwamba mwamba yule anapenda nini sana sana.
춘이요.
Anasema anapenda katuni za kuchora, katuni za kuchora, anasema ndio.
툰?
네, 윤복이 처음
Anasema kwa mara kwanza kabisa nilipokutana naye mimi nilikuwa ni mwalimu.
글 쓰고 학원에 와서 세상 근엄하게 배움을 청하러 왔소이다.
Nimekuja hapa kukuomba unifundishe.
하는데
Anasema ni siku ya kwanza kabisa mimi kumuona mwanao.
나고요.
Karibia watoto wote walikuwa wakimuona yeye ni wa ajabu, lakini mimi hapa nilikuwa nikimuona tofauti kidogo.
도 스승의 은혜를 잊은 적이 없습니다. 그러더니 카네이션 7송이를? 저 완전 심쿵했잖아요.
Kumbuka pia mama alishaambiwa kwamba mwanaye kwa sasa anapendwa. Mama aliutizama mti fulani ambao anapenda kuangalia. Ni mti ambao upo kivyake vyake.
엄마가 많이 아프셨구나.
Nilikuwa sijui kama mama yako anaumwa.
와줘서 진짜 고마워.
Asante sana kwa kuja hapa na mimi.
아까 병원에서 전화 받고
Niliogopa sana wakati ule nilipopigwa simu kwamba nije hapa, niliogopa sana.
병원까지 제대로.
Labda kama singekuwa wewe, labda hata nisingewahi hapa. Kwa hiyo nikushukuru kwa sababu nimewahi.
윤복이한텐 연락했어?
Umemtafuta ndugu yako?
엄마 아프신 거 몰라?
Je, anajua kwamba mama yake anaumwa? Anasema nilishamwambia hizo taarifa nazo, lakini bado ana hasira, bado ana kinyongo.
윤복이 화 풀릴 때까지 엄마가 잘 버텨주면 좋을 텐데.
Anasema natumai kabisa kwamba mama ni kwamba atakuwa hai mpaka siku ambayo mwanae kinyongo kitaisha,
하시거든. 걱정하지
kwa sababu bado yule ana hasira na hata jamaa hajawahi kuja hapa hata kumtembelea mama ama kuja kumwona mama.
글쎄요.
Sina uhakika.
도착할 때
Sasa huyu hapa anatoa maelezo kwamba alivyokuwa ametoka alifunga mlango na alivyorudi alikuta mlango umefunguliwa.
내가 했죠.
Huyu ni dereva ambaye mara mwisho sasa ndo stories zilianzia kwenye gari hapa kwamba bidhaa ambazo zinatokea kule kijijini kama ni za bandia ama ni fake. Jamaa hajapata ushahidi.
스승님, 오늘 세 번째 소원을 들어드리기로 한 날이지요.
Mwalimu, nataka leo ni kutimizie jambo lako la tatu. Wapi nije? Sasa binti akicheki ni tiketi ambayo alishaiandaa kwamba akaangalie katuni. Alikuwa anahitaji kumpeleka mwamba sehemu fulani. Sasa binti kawaza, kaangalia kwamba hapa wako sehemu gani, kamtumia message kwamba njoo kwenye hospitali ambayo inaitwa Jangho, kutane naye.
마줘.
Sasa inabidi aende kwenye hospitali. Binti kamuita kwenye hospitali. Sasa binti kafanya makusudi, kamuita mwamba hapa makusudi aje kumwona mama Se.
보고 싶네.
Mama anasema nataka kuona.
저 나무.
Anasema nataka kuona ule mti kwa ukaribu. Nataka kuona basi kwa mara ya mwisho. Sasa kama ni kuona inabidi mtu nje ili akauone huo mti. Ni mti ambao mara kwa mara mama wanapenda kuangalia. Basi walimtoa bana. Sasa wanampeleka nje sehemu ulipo ule mti.
안 추우세요?
Unajisikia vizuri, unajisikia joto kwamba hakuna baridi. Wakati mwamba tayari ameshafika pana usafiri wa taxi.
이 주소가 맞습니까?
Hii ndio sehemu yenyewe. Dereva akamwambia ndio, hapa ndo uliponiambia nikulete. Ni katika hospitali hapa ambayo inaitwa Jangho. Inaitwa Jangho, sorry, inaitwa Jangho. Jangho. Ila wenyewe wanaitamka kama Jangho. Anyway, nikiona mambo ya hospitali kwenye season hizi nakumbuka tule Dr. Slump. We, ile season ile ilikuwa he. Tulikuwa madaktari bila kupenda. Anyway, tulijua vitu vingi sana. Sasa mwamba kafika, anampigia binti simu ili kumuuliza vipi. Ghafla anashangaa mwana binti. Anamwona binti, alafu binti hayupo mwenyewe. Anamwona mama yake. Mama, miaka mingi sana imepita. Mara mwisho alimuona mama alivyokuwa mdogo. Sasa anamwona mama yuko hapa, kama binti kamuita hapa. Do, ni Kama surprise kwake. Kulikoni? Ha! Patamu hapo. Usikose 25. Tunaendelea bado. Mashine ya moto hii usikose 25, 24 hapa hivi naishia, wanaita Bush Boy kama kawaida, tupo live katika Bush Boy.
이번에는
도련님 사주단자를 보내셨다니.
도련님 결혼하세요?
윤보가.
이제 그만 저를 내버려 두십시오. 더 이상은 제 일을 상관하지 마십시오.